Sidhani kama ukitaka kuelewa vizuri, rejea kwenye Kaini na Abeli. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna kitu Mungu pale alizungumzia. Lakini baada ya mtu kulia kwa uchungu, Mungu aliachilia nini? Laana. Lakini sio Mungu aliyelia. Kuna mtu alilia kwa uchungu, kilio kikamfikia Mungu, Mungu akaachilia kitu. Laana. Lakini pia kuna watu wanapotendewa wema wakafurahi. Hakuna mtu ambaye alishakalia kwa kufurahi. Yaani mtu anakutendea kitu mpaka unasikia machozi ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hakuna mtu ambaye alishakutana na hicho kitu. Moyo ukafurahi. Ukifurahi moyo wako, Mungu naye moyo wako umefurahi. Anaachilia kwa yule mtu aliyetenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Moyo wa Mungu, wewe ukifurahi kwa kutendewa, Mungu kuna kitu anaachilia kwa yule mtu aliyetenda. Kwa hiyo unaweza kuona kwa Kristo kwa nini tunapaswa kutenda mema kila itwapo leo. Tunapaswa kujifunza kwa uchache wetu. Wewe unaweza kusema mimi sina kitu, lakini hicho hicho ulicho nacho, kwenye point hiyo hiyo ulionayo, unapaswa kuwaza nimtendee nini Mungu ili moyo wa Mungu ufurahi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kila siku, kila wakati gani wamesema asante Mungu wa mtu fulani, wamekutamkia ubarikiwe kwa sababu umewatendea. Sasa tunaweza tukawa ni watu wa kuja tunafanya vitu vingine, tunasahau vitu vidogo, vitu vidogo ambavyo ukivifanya Mungu anasikia kweli. Ufalme wa Mungu unashuka, ufalme wa Mungu unashuka maishani mwetu. Lakini hatupaswi kujifunza kile, jitahidi. Tunawezekana tunafanya, lakini hatufanyi kwa usahihi. Yamkini tunafanya. Sasa kuna ile ya kufanya ili uonekane na watu, labda kiongozi sema tufanye, au unafanya ili uonekane, waseme kwamba mtu fulani kafanya. Ukitaka kujua hii haina baraka, soma ni Mathayo 6 mstari wa kwanza, kwamba usitende mema kwa kuonekana tu, kwa kujionyesha kwa watu. Tenda kwa sababu imetoka ndani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fanya vitu kwa sababu ni msukumo wa kutoka ndani, umesukumwa na upendo kufanya hivyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Fanya kwa sababu umo upendo ndani yako, unatamani Mungu afurahie, unatamani Mungu atukuzwe kwa sababu ya kile kitu ulichokifanya. Yaani ukija kujua hata kama mtu hajaokoka, ukimfanyia vizuri anasema ubarikiwe. Wewe hujawahi shtuka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wewe hujawahi shtuka kwa nini mtu ukimfanyia vizuri hata kama hajaokoka atakwambia ubarikiwe. Kwa hiyo unaweza, kuna baraka zimefungwa katika kutenda mema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna vitu vimefungwa kwenye kuwatendea wengine, kwenye kufanya kwa wengine. Lazima tujifunze kufanya kwa wengine, ndilo kusudi la Mungu kwetu. Kuna mtumishi wa Mungu TB Joshua alikuwa anapenda kusema msemo mmoja kwamba tumebarikiwa ili tuwabariki watu wengine. Kwamba tumebarikiwa ili tuwabariki watu wengine. Sasa usiseme sina baraka. Hicho hicho mtu Mungu alichokupa, unapaswa uhakikishe kuna watu wengine wananufaika nacho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwamba tumebarikiwa tuwabariki watu wengine. Mungu ametupa nguvu, ametupa karama, ametupa vipawa ili kuwabariki watu wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yaani kwenye habari ya kutenda mema kuna vitu vingi sana. Kuna vitu ambavyo ukikaa ukatafakari moja baada ya nyingine, ukiachana na yaliyotajwa hapo kwamba labda kuwavisha watu, kuwalisha watu, kuwanywesha, unaweza kuwa unasema mimi sina uwezo wa kuwanunulia watu chakula, sina uwezo wa kuwalisha watu, lakini unazo nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukawa hauna hivi vitu vyote ukajisema mimi sina cha kuwapa, lakini unazo nguvu za kuwasaidia watu wengine.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Unazo nguvu. Hauna mali, una nguvu. Hauna vitu vyote hivi.
Uwezo wa kuwaambia neno la faraja. Yaani hata kuwahubiria watu ni kutenda mema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwenda kwa mtu ukamtia moyo ni kumtendea wema. Mtu anateseka. Anateseka, unaona kabisa huyu aweze, anahitaji msaada. Lakini wewe kwa sababu umepewa maarifa, unalijua neno la Mungu, ukafika kwake kwa upendo, ukaanza kukaa naye kwa upendo, kumweleza mambo ya Mungu. Na yenyewe ni sehemu moja ya kutenda mema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini hatufanyi ni kwa sababu tu ndani ile kiu ya wema ndani imeondoka. Ule upendo wa Kristo ndani yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndio maana unaweza kuwa unaona mtu anaangamia kwenye dhambi, tunamuacha kwa sababu ile kiu ya kutenda wema ndani imefanyaje? Imeondoka. Unaona mtu una hata uwezo wa kumwambia kabisa, huyu mtu anapotea, lakini uwezo wa kumwambia jamani, 1 2 3 4 5, kama anahitaji msaada wa kifedha unamsaidia, kama anahitaji msaada wa mawazo unamsaidia, kama anahitaji msaada wa mavazi unamsaidia. Lakini hiyo imeondoka ndani ya Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumekuwa ni watu wa kutafuta baraka. Ndio maana watu naona kila siku wanahangaika asubuhi na mchana kutafuta yeye abarikiwe yeye, sio watu wengine wabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Usiku kucha, muda wote watu wanatafuta kubarikiwa wao, wanatafuta kunufaika wao, lakini sio watu wengine wafanikiwe kupitia wao ili ufalme wa Mungu ukuzwe. Ni wao watukuzwe, wawe nao vingi, wawe na vitu vingi, wawe na mali nyingi. Lakini Yesu alitoa mfano vitu vidogo, akasema ukiwa na kanzu mbili unapaswa mpe nini? Moja uiachilie kwa mwingine, si ndio? Ukiwa na kanzu mbili mpe moja ambaye maskini ambaye hana. Sasa wewe unaweza ukaja ukasema sina cha kutoa. Kuna mtu ana nguo moja? Kuna mtu ana nguo moja? Kuna mtu anapea moja ya kiatu? Sasa ni vitu, lakini sio kwamba kuna watu hawana kabisa, kuna watu hawana. Lakini hata kama wanavyo, ukitoa wewe akasema asante, wewe ndio unabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana.